Sasa kusaidia shati moja. Lakini sasa hekima nitakusaidia aje kama umekosa? Hiyo ni God given. Na 2 years. Ni nini tena Sami umeanza kelele? Nasema hivi, nataka tuelewane. Hata kama ni Mkale haina shida. Mbona hao Wakale sasa hivi nimeongea na Mkale ambaye ananiambia nimtumie kitu akule. Hapa sasa hivi hivi sasa hii. Ananiambia nimtumie kitu akule yuko nyumbani na anahangaikia huko nyumbani.
Kuna Mkale amepigia huyu simu akimuomba kitu akule.
Sasa hii nikiingia hapa hivi ananiambia nimtumie kitu akule na yuko nyumbani na ni Mkale.
Na tuko kwa serikali, tuko kwa serikali.
Sasa wewe Mkale, hata wewe mwenyewe sasa nina uhakika hujakula na wewe ni Mkale. Wewe ni Mkale na hujakula.
Bana, msiongee mambo personal, muongee mambo ya Ruto na nini.
Na yeye si ndivyo. Kwa hivyo story ya Ukale wachana naye. Hata sisi tuna kabila mahali tulitokanga.
Sasa ukiongea mambo ya nini?
Ai, nyamaza bwana, hakuna kitu ambayo unatuambia hapo. Ile kitu ambayo iliyoko hauwezi kutuuzia, wacha nikwambie, hauwezi kutuuzia uoga. Saa hii tumefika hapo. Sikiza, saa hii tumefika hapo. Kama kondoo yako, kondoo yako
Order bana, order.
Okay.
haina shida, haina shida, unatubabaisha nini?
Shingana
Wachana hiyo kitu ambayo unatuambia. Ile kitu tunataka kuangalia reality.
akana magana.
Nia yetu kamili ni kuweka president ambaye anajali mambo. Kwa Kikamba tunasemanga kwamba ikikosa kiongozi lazima kunywe chafu. Ya ndongo yuza mulwe. Kwa Kikuyu anasema ikikosa kiongozi haifikii nyasi. Sasa hii hufikii chakula. Inakuanga ni tamu. Ni mulwe. Hebu nikuulize, inakuanga ni kitu ya kufurahisha saa 7 ikifika tunaenda kulisha uji na mandazi, uji ambao na mandazi mbili. Hata sasa hivi ukipigia mamako simu mwambie umekunywa saa 7 chai na uji na mandazi mbili, si hata kununua fare uende nyumbani. Na huko Nairobi, mahali ambayo watu wanakuja kutafuta pesa, mahali ambayo ulikuwa una expect. Na kwa sababu hakuwa na kiongozi useless. Kwa hivyo tafadhali to change.
Ikodi okiorna.
No, si lazima nikuelezee.
An okiorna an kawuok kata
Simple and clear. Mimi sina ubaya na nyinyi, lakini ni juu yako kama wewe mwenyewe utajijua, utakuwa kwa shida kubwa.
Sawa.
Mimi nakuhurumia kwa sababu mpaka hapo imefika. Hebu fikiria kama wewe unahangaika namna hiyo na una mke na ukioa, hebu nikuulize, sikiza, hebu jiulize swali moja. Nataka uchukue mfano tu kijana mdogo kama huyu. Msichana wako akwambia umeolewa na kijana kama huyu, si lazima umwambie hapana. Afadhali akuwe malaya akuwe na
Mungu mmoja saa hii nani ameoa hapa? Nani ako na bibi? Inua mkono.
Mungu awajalie upata hekima. Our main objective ni Ruto kutoka. No matter nani ataingia, hata kama itawekwa mbwa ya miguu nne ikae hapo, tutatafuta kiongozi baadaye, lakini kwanza huyu atoke, kwa sababu hakuna haja ya watoto wahangaike namna hii. Mimi naona huruma sana ninapoona vijana wakihangaika. Ni marafiki zangu wengi, ni marafiki zangu. Hebu niambie kama rafiki yangu, hebu kumbuka mamako ametumia more than 300,000 University of Nairobi, na wewe utoke uje ukae Jeevanjee. Sasa alikuwa anasomesha nini?
Hata mimi nahangaika.
Yaani umetoka University of Nairobi uje University ya Nganga. Hii
Mbona unaniangalia wewe?